Mtazamaji wa kipindi chako cha Viwanjani Extra kutoka hapa Chemba TV, bado tuko katika viwanja vya shule ya msingi Chemba ambapo programu ya Grassroots Soccer inayoratibiwa na kituo cha Chamberlain Sports Academy inaendelea kurindima katika viwanja hivi. Mafanikio lakini pia mwitikio wa vijana umekuwa ni mkubwa na namna ambavyo programu hii inaendelea kuratibiwa toka siku hadi siku, basi pasi na shaka mafanikio yanaendelea kuonekana. Hapa tupo na mkufunzi atatuambia namna ambavyo programu hii inaendelea kufanyika katika viwanja hivi kuanzia mwanzo mpaka sasa na namna ambavyo anaona mwitikio na namna ambavyo itakavyoendelea na mafanikio atatueleza kwa undani zaidi katika programu hii. Endelea kuwa nasi Chemba TV, tupo kukupa kila nukta ya haya yanayoendelea. Kama nilivyokuambia kwamba tuko na mkufunzi atatuambia namna ambavyo programu hii tofauti na zingine ambazo tumekuwa tukiziona hapo mwanzo, atatuambia namna ambavyo mafanikio na mwitikio wa watu unavyoendelea. Kaka, habari za muda huu?
Njema, habari za majukumu.
Safi safi. Hongera, lakini pia pole kwa majukumu ya kazi na namna ambavyo unawafundisha vijana hawa.
Asante, tunashukuru sana.
Safi. Okay, tumeona program zilizopita, tumeona namna ambavyo watu wanaendelea kuja na vijana wanaendelea kujitokeza. Unazungumziaje namna ambavyo programu hii inaendelea katika viwanja hivi na nyinyi kama Chamberlain Sports Academy mnavyoendelea kuratibu programu hii hapa so far?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli programu yetu tunaendelea nayo vizuri tangu tulivyoanza. Tuna wiki takribani 4. Mwitikio ni mkubwa, tulishasema hili, na mwitikio ni mzuri pia. Kama unavyoona programu inaendelea. Zuri zaidi tumekuwa na makundi tofauti tofauti ya watoto ambao bado wanaingia kwenye vile vigezo vya programu yetu ya Grassroots.
Okay, leo naona umekuja kitofauti kuliko na mazoezi mengine. Unaweza kutuambia kwamba mazoezi ya leo yalikuwa yanalenga nini hasa? Kwa sababu mwanzoni ulikuwa na mazoezi yanabadilika kadri session ambavyo zinazidi kubadilika. Leo mlikuwa mmeandalia nini sana hawa vijana?
Kimsingi sio mazoezi mapya, isipokuwa ni hizi tunaziita ni technical drills ambazo mchezaji anatakiwa apewe katika kutegemeana na level au umri ambao uko nao. Kwa hiyo technical drills hizi zinategemeana, zinaweza zikatofautiana siku hadi siku. Kimsingi unaweza ukaona tulikuwa na hawa watoto wakubwa ambao tuna makundi mawili tuseme ya watoto ambao sisi tulionao kwa sasa. Tunao ambao chini ya miaka 5, lakini tuna wa miaka 5 na kuendelea hadi miaka 14. Kimsingi hawa sasa hawawezi wakawa wanacheza pamoja. Wao wanakuwa wanacheza kwa makundi ya umri. Kwa hiyo na kila kundi linakuwa lina level yake ya mazoezi ambayo wanapewa. Lengo likiwa ni lile lile, kuweza kuwajenga katika kuwa wachezaji wazuri wa mpira wa miguu.
Hawa watoto ambao sasa umesema kuna wale kwa miaka 5 na kuendelea, hawa ambao sasa tunaona sasa hivi wanaanza na wenyewe kuingia kwenye program, hawa wadogo zaidi, hawa kitaalamu inakuwaje? Hawa nao wao bado kwenye hilo kundi la grassroots?
Wapo kwenye kundi la grassroots, lakini sisi kama kituo kinakuwa kina malengo tofauti tofauti. Hawa wa chini ya miaka 5 hatutazamii wawe wachezaji bora kwa umri wao, isipokuwa tunawajengea misingi ya katika ukuaji wao. Kuna vitu tunaita kitaalamu gross motor, tunamaanisha misuli ya mwili. Sasa hawa watoto wa chini ya miaka 5 bado inaendelea kukua. Kwa hiyo katika mazoezi tunayo hapa ni kuhakikisha kwamba tunawajenga hizo physical part of ya ukuaji wao, na hata ukimuingizia sasa mbinu nyingine za kucheza mpira unakuta mtoto anashika vizuri na hatimaye anakuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo hilo kundi la wa chini ya miaka 5 tunaliendeleza hivyo, lakini hao miaka 5 kuendelea tunawaongezea ile hali ya kushiriki mara kwa mara kwenye michezo, si ndio? Ambao mwisho wa siku pia wanaendelea kupata hizo skills za kucheza ambazo ndio tunazijenga kama unavyokuwa unaona hapo.
Sawa, mimi swali lingine. Kadri ambavyo hii program inaendelea, unaona kuna mabadiliko kwa vijana kimaanisha fitness na skills kama unavyotaka, kwa sababu mara zote umekuwa ukisema kwamba una ndoto ya kuwakuza kwenye kulimudu soka. Je, unaona mabadiliko hayo?
Hakika mabadiliko ni makubwa sana. Mabadiliko ni makubwa sana. Nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba Hawa watoto uwezo wa kushika vitu ni mkubwa sana, hasa inapotokea kwamba unamfundisha kitu anachokipenda. Kwa hiyo ukimfundisha tekniki fulani ni rahisi kuishika, kesho kuirudia anairudia kirahisi. Naamini kwamba tunaendelea kupushi kwa kadri inavyowezekana, lakini tunaamini kabisa kwa vile wanavyozidi kupokea tutawajenga kuwa wachezaji vizuri. Lakini hii misingi tunayowajengea inawapa wao misingi ya kuwa wakina nani kwenye jamii. Inawezekana asiwe mchezaji wa kiwango hicho, lakini akawa mtu fulani kwa kutumia hii misingi ya football ambayo tunaitengeneza. Lakini sisi tunachoamini kwamba kwa jinsi tunavyowapa hizi mbinu na jinsi wanavyoonyesha kwamba wamezipokea kiasi gani, tuna kitu tunakipata na sisi tunaendelea kufarijika. Niendelee kuwashukuru jamii ya wanachemba, viongozi wetu wa mpira, viongozi wetu wa serikali ambao ndio wanatupa mamlaka ya sisi kuweza kufanya shughuli hizi kwenye mazingira. Lakini pia niendelee kuwaomba wazazi, sisi programu yetu bado ipo, ni endelevu. Tunategemea, tunaamini kwamba iendelee kuwa endelevu kwenye mazingira. Na sisi wale ambao bado wanafikiri kwamba mtoto yuko nyumbani aje achangamane na wenzao, sisi tunaendelea kuwapa ile misingi, lakini tunatengeneza jamii ambayo baadaye itakuwa na watu wa aina gani kwa kupitia mpira wa miguu.
Bwana, hongera sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Pamoja sana mtazamaji wa Chemba TV, Viwanjani Extra ndo kama inavyoendelea. Bana, hapa tunakupa nafasi ya kuona na kushuhudia ama kufuatilia programu hii ya Chamberlain Grassroots Soccer kuanzia mwanzo hadi tamati mwa programu hii. Kumbuka programu hii ni endelevu na inaendelea kuwakuza vijana katika namna ya kulimudu soka. Mimi naitwa Abri, endelea kuwa nasi Chemba TV, sisi na wewe popote ulipo tupo.